Sisi kama mamlaka ya udhibiti wa masuala ya nishati pamoja na maji tunadhibiti kwenye maeneo makubwa mawili, kwanza ya kiufundi na vile vile ya kiuchumi. Ya kiufundi ni mambo mazima ya upatikanaji wa bidhaa, lakini ya usalama. Kwa hiyo katika utoaji wa leseni ya vituo vya mafuta, sisi kama taasisi ya serikali tunashirikiana na taasisi zingine za serikali katika kuhakikisha kwamba kituo cha mafuta kinajengwa sehemu sahihi na iliyothibitishwa na mamlaka husika. Na niliposema hapo awali, unapoomba kituo cha mafuta, ujenzi wa kituo cha mafuta, cha kwanza sisi tunakuhitaji ulete title deed au miliki, hati miliki, na ile hati miliki iseme kituo cha mafuta. Ieleweke, kuna taasisi inashughulika na upangaji wa miji, inaweza ikajua hapa panafaa soko, hapa panafaa msikiti, hapa panafaa kituo cha mafuta. Kwa hiyo hizo taasisi huwa zinazikisha chakata maeneo na kujiridhisha na kufuata zile taratibu zetu. Wanapotuletea sisi title deed, tunajua kwamba hii title deed imeridhia eneo hili ni sahihi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mafuta. Lakini waeleze tu na niwatoe hofu, vituo vya mafuta vinajengwa kwenye maeneo salama sana, hakuna majanga yanayotokea. Nyinyi ni mashahidi, mnaweza mkathibitisha, je, ni lini labda kituo cha mafuta kimejengwa. Lakini katika sisi ujenzi wa vituo vya mafuta, sisi kama wadhibiti kwenye eneo hilo, kama sasa tunadhibiti kwenye ufundi, tunaangalia masuala mazima ya kiusalama, ikiwemo umbali kutoka eneo fulani au umbali kutoka kwenye makazi. Hivi vyote sisi kwetu tunavizingatia. Lakini unajua kabisa kwamba kituo chochote cha mafuta matenki yake huwa lazima yafukiwe chini ya ardhi. Lengo la kuyafikia chini ya ardhi maanake ule ni uthibitisho wa usalama, lakini tunahakikisha ujenzi unazingatia viwango vya ubora, usalama na afya. Hatuwezi kuruhusu kituo cha mafuta kijengwe pasipokuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo tunaendelea kuliangalia, lakini vile vile tunakumbusha wafanyabiashara wa vituo vya mafuta uuzaji kwenye madumu. Kuna madumu ambayo tumeyapendekeza ambayo ni madumu maalum kwa ajili ya uuzaji wa hayo mafuta na sio kujiuzia holela. Lakini lengo hapa ni nini? Kuto kuuza kwenye madumu ambayo sio sahihi, maana yake tunaenda kuepusha ni masuala mazima ya kiusalama tu. Kwanza mafuta yanaweza yakamwagika, lakini panaweza pakatokea mlipuko wote. Kwa hiyo tunalinda pasitokee majanga na maafa.
EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Tuna jukumu la kudhibiti sekta kuu hizo mbili. Kwa nishati tunamaanisha umeme, maji pamoja. Kama alivyoeleza awali pale mkuu wangu kwamba EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Tuna jukumu la kudhibiti sekta kuu mbili ambazo ni nishati pamoja na maji. Tunapozungumzia nishati tunamaanisha umeme, petroli pamoja na gesi asilia. Kwenye maji tuna jukumu la kusimamia mamlaka zote za maji za miji na wilaya pamoja na miradi mbalimbali ya kitaifa. Pia EWURA tuna jukumu la kusikiliza na kutatua migogoro inayotokea kati ya mtoa huduma na mpokea huduma.
Jina langu ninaitwa Joyce Mlai, ninaishi kata ya Sinon, mtaa wa Engosengiu. Nilikuwa na bomba la maji lakini lilikuwa halitoi maji. Mwanzoni nilikuwa natoa maji, lakini kuanzia mwaka jana mwezi wa 4 walivyoanza kutengeneza barabara ya Engo Sheraton, bomba likawa halitoi maji. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu nikawa sina maji. Nikawa nahangaika sana kupiga simu idara ya maji, sikupata utatuzi wa tatizo langu. Baadaye mtu akanishauri akaniambia nenda EWURA. Basi nikaenda EWURA, nikaja EWURA, nikawaeleza changamoto yangu, wakaniahidi kwamba watanishughulikia. Nilikuja mwezi wa 6 mwaka huu na mwaka huu mwezi wa 8 tayari bomba langu linatoa maji. Kwa hiyo ninawashukuru sana EWURA, ni watu ambao wako straight, wakikuahidi kitu wanafuatilia na wanafanya kama walivyokuahidi.